Hello, good morning. So today na three castings, and castings usually is like, sija explain castings ni nini. Castings ni appointments za kwenda kukutana na designers na casting directors ili wakupe show, wakupe kazi. And even if sometimes unaenda unakutana nao na utapata show, at least umekutana nao, so maybe you'll work with them in the future, and then ukutana nao tena, you're like, "Oh, I met you, nikutana na wewe last year this time," and then wasema, "Oh, you're right," you know? So ukienda kwenye casting, typically kuna maswali ambao wanakuuliza, and it's always the same questions. Your name, jina lako, umetoka wapi, how many siblings do you have, how old are you? And when I have like una 2 minutes za kuwa impress our casting directors ama designers, like hawezi kumpa kila mtu 30 minutes, so everybody has less than 2 minutes kuwa impress. So usually nikiingia, if I've met them before, wananiulizaga like, "Oh, how have you been? Like, what have you been up to?" And then jibu langu is always like, "Oh, not much. I just came back from Tanzania." And as soon as I say Tanzania, like, "Oh, Tanzania, I've been there. Have you been to Zanzibar?" And as soon as nikiwaambia Zanzibar, like, usually napata job because people just love hearing about like countries with beautiful beaches. So, and then kama sijakutana nao before, wanasemaga, "Hi, what's your name? Where are you from? How old are you?" And usually naenda to, "My name's Herieth. I'm from Tanzania and I'm 24." Like, you have to try to make extra conversation ili wakukumbuke, because wanakutana na like 400, 500 models in a day. What sets you apart from them is the conversation you make. So usually I like start talking about mboga za wanyama, Zanzibar, ama Kilimanjaro, and then usually wananikumbuka because they're like, "Oh, that's the girl from Tanzania, Herieth." And then other questions wanauliza, "How tall are you? Una urefu gani?" And just basic questions wana try kukujua ili waone kama wewe unafaa kufanya kazi yao. And usually it has something to do with your personality, because watu wanapenda kuspend time na kufanya kazi na watu ambao wako nice, watu ambao wako just pleasant to be around. Sio mtu kila saa umenuna, unakasirika, just not to fake it, but to just unakuwa mtu ambaye watu wanapenda kukaa around naye. So those are the questions ambazo wanauliza kwenye castings. Today I have four castings and I don't have a driver today. So I'm gonna take a taxi and maybe take the tram. And then maybe nitapanda train, maybe nitatembea. I don't know. We'll see. I usually have a driver, ila kwa sababu today I only have three castings. So niko mwenyewe leo. Takoma. Another thing, ukienda kwenye casting inabidi uvae nguo ambazo ziko form fitting, nguo ambazo sio kama zimebana sana, ila nguo ambazo zinaonyesha shape yako ili waone kama wewe ni size 0, size 2, size 4, size 1. And usually navaaga like a small top like this kuonyesha mwili wangu, and then skinny like tight pants. Ila nimeongezeka kidogo, nimeongezea a few pounds, so I'm wearing these loose baggy jeans. I'm wearing these loose pants ili wasione kama nimenenepa, ila huku juu niko sawa, so sitavaa kujikava sana. Kiingia kwenye casting, usually unaambiwa put on your heels. So na heels zangu hizi sio ndefu sana, ila wanataka heels ambazo ziko zina urefu, so navaa hizi. Mimi mwenyewe mrefu tayari, sihitaji heels ambazo ziko ndefu. And then una bring your book, which has ni kama like resume yako. Una bring hii, wanaangalia picha zako. Oh, shit. Picha zako ambazo ziko humu ndani. And then wakikupenda wanakupa show, wanakupa campaign, wanakupa the job. Wasipokupenda, it doesn't mean that umekosa. Wasipokupenda inamaanisha you're just not right for the collection now, and wanaweza kufanya kazi na wewe in the near future, kesho kutwa, next week, next year, 3 years from now. There's been jobs ambazo nimekutana na watu when I was 16 and wamenipa kazi last week, and I'm 24 now. So That's basically what it is. So I'm gonna get going. Kasichana ka Kitanzania kamepanda taxi. Nilisema nitachukua train, lakini casting yangu ya kwanza iko mbali. So I think nitapanda, naenda na taxi and then ya pili nitaenda na train ama nitatembea. So casting yangu nimefika, wanasema they have a meeting. So inabidi now niende kwenye next one and then nirudi hapa. So sometimes unafika kwenye casting unakuta labda they're having lunch. Ama yeah, like they said they're having a meeting, so hawezi kuona models for the next 2 hours. Like right now saa 6 mchana. Nasema nirudi saa 8. So naenda kwenye casting nyingine and then nitarudi saa 8. Nimefika kwenye casting yangu ya kwanza kwa sababu ya kwanza ilikuwa cancel, so now niko kwenye ya pili but ya kwanza. Hello. Yaani leo juu nimevaa professional, nimevaa jacket, nimevaa sweater, nimevaa hichi kishati changu cha ndani, nimevaa pants. Chini nimechemsha. Yaani chini nimechemsha kabisa. Angalia viatu nilivyovaa leo. Na socks hata hazija match. Yaani leo sijui nina nini. Hey. After my casting, I'm gonna just sit right there on the grass. Nitulie. Namshukuru Mungu. Napelekwa sehemu kama hizi za kazi. This is beautiful. But yeah, mi naingia kwenye casting yangu. Sorry, I'm recording my first experience in the train.
Subway entrance.
Ta-da.
So we need to buy you a ticket.
Yeah, I gotta have some cash. I'm such a tourist.
Doing this all the time.
Mimi na Daria tunaenda kwenye casting. Sorry, I'm speaking my language.
Oh, yeah, sure.
Mimi na Daria tunaenda kwenye casting ya Armani. And look at how many people that are here. Chakula changu hichi ndo dinner hii, kunywa chai. So right now namalizia kula msosi wangu. Agency inanipigia simu inaniambia niende kwenye fitting niloenda juzi, wanataka kunijaribishia different shoes, viatu tofauti, sababu show ni kesho. Nimerudi hotelini like lisaa moja lilopita and now saa 4 usiku na kurupushwa kwenda kwenye fitting. And then watu wanasema modeling ni kazi ambayo iko easy. Mtu yote asikwambie kwamba ni kazi ambayo iko easy. Hamna urahisi wowote kwenye hii kazi. Subiri nimalizie chakula changu hapa, niende kwenye fitting.
I just love the feeling.
Me too.
Yeah?
Have to come back?
Yeah.
Yeah. I had to come back too. No, it's here, second floor. Ah. So nimefika kwenye fitting and wakatuambia hawajapata wenyewe, watu wanafanya kazi hapa hawajapata break all day. So now wanachukua break ya kula dinner and then wataanza in dakika 45. Thank you.
If I can nab anything else, I will.
Thanks. Sasa hivi ni saa 6 usiku, hata taa ameshanizimia. Kwenye fitting, I'm so excited to go home. Nikalale, ninyooshe miguu hivi kitandani.
Good night.